Bismillahi rrahmani rrahim. Ahibai lmushahidina walmushahidati, ahlan bikum jamian. Tukiwa katika kipindi chetu Afala Yatadabbaruna Alquran, hiki ni kipindi cha ufahamu ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyomo ndani ya Quran, na leo tunaangalia vilma viwili ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu amevitaja ndani ya Quran, navyo ni saqim wa maridhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Suratu Zumar aya ya 29, daraba Allahu mathalan rajulan fihi shurakau mutashakisun wa rajulan salaman lirajulin hal yastawiyani alhamdulillahi bal aktharuhum la ya'lamun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya hii hazungumzii kuhusu wale wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu kama wanavyosema mufassirin, la. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya hii anazungumzia kuhusu Quran, kuhusu maneno yake yaliyomo ndani ya Quran. La yumkin likalimataini mukhtalifataini an takuna lahuma nafsu dalala, yani mtu mmoja haiwezekani awe na shakhsia moja. Anapokuwa na shakhsia moja huwa mambo yake yako kombo. Na hivyo hivyo ndo Mwenyezi Mungu amepiga mfano kwamba maneno yake kilma kimoja hakiwezi kuwa na dalala zaidi ya moja, la, kila kilma kiko na dalala yake. Kwa hivyo huwezi ama kila kilma kimoja hakiwezi kuwa na dalala mbili. Kwa hivyo kila kilma kiko na dalala yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye Suratul Baqara aya ya 184, Mwenyezi Mungu anasema faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Mwenyezi Mungu ametaja maridh. Kilma cha maridh kinamaanisha dalala yake ni kwamba kina ilaka na mwili. Maridh iko na ilaka na mwili, na ndio Mwenyezi Mungu kwenye aya nyingine Suratu Nur aya 61 anatuambia laisa ala al-a'ma harajun wala ala al-a'raji harajun wala ala al-maridhi harajun. Kwa hivyo maridh iko na ilaka na mwili, ugonjwa ama maradhi ya mwili. Hicho ndio dalala ya kilma cha maridh ndani ya Qur'ani. Ama saqim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwenye Suratu Swafati aya ya 83, Mwenyezi Mungu anazungumzia kuhusu kisa cha Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, atuambia wa inna min shi'atihi la Ibrahim idh jaa rabbahu biqalbin salim. Ikaendelea mpaka Mwenyezi Mungu aliposema fanadhara nadhratun fi nujum faqala inni saqim. Saqim, kilma cha saqim hakina ilaka yote na kuhusu mwili, bali kiko na ilaka na fikra. Yani ni mtu amechanganyikiwa, hajui afuate lipi, hajui afanye lipi. Yani saqim iko na ilaka na fikra ya mwanadamu. Ndio Nabii Allah Ibrahim subhanahu alayhi salatu wassalam alipokuwa hajui aabudu kitu gani, kwa hivyo alikuwa amechanganyikiwa Nabii Allah Ibrahim. Faqala inni saqim, yani ina ilaka na fikra ya mwanadamu wala sio mwili, kama anavyosema mufasirun. Alisema kwamba yeye ni mgonjwa, ni ugonjwa wa akili, yani fikra amechanganyikiwa, hajui lipi la sawa, lipi si la sawa. Na ndio kwenye lugha ya Kiarabu tunaambiwa kwamba saqimu sadri ala akhihi, saqimu sadri ala akhihi, yani ay haqidun alayhi, yani na mtu unapokuwa wamuhusudu mtu kwamba wamchukia, yote inatokana na fikra wala sio ilaka ya mwili. Na mfano mwingine kwenye lugha ya Kiarabu unasema kwamba makanu saqim ay fihi khofu, yani pana hofu, na hofu inatokana na akili, sio kwamba ni mwili. Kwa hivyo saqim imetokana, iko na ilaka na fikra za mwanadamu. Ndio kwenye Suratu Swafati aya ya 145 Mwenyezi Mungu anazungumzia kisa cha Nabii Allah Yunus alayhi salam aliposema fanabadhnahu bil'arai wa huwa saqim. Yunus alayhi salam naye pia alikuwa amechanganyikiwa, alikuwa hajui afanye nini na hajui kutatokea nini. Kwa hivyo ni kuchanganyikiwa Kiakili, wala haina ilaka na mwili wowote. Kwa hivyo saqim ina ilaka na fikra ya mwanadamu, ama maridh iko na ilaka na mwili, ni ugonjwa wa mwili. Kwa hivyo hivyo ndio vilma viwili, na hii ndiyo dalala yake. Wa ila liqa'in akhar bimashiatillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.